Wa maisha yote mimi na wewe.
Tujenge ndoa zetu, tujenge ndoa zetu, tujenge ndoa zetu ni kipindi kinachotibu na kutunza ndoa zetu ili tuishi kwa amani na upendo, kinacholeta kwetu na Mama Manga kila siku ya Jumapili tangu saa 11 kamili hadi saa 12 ya asubuhi. Karibu wanandoa kwa matunzo ya ndoa zetu.
Maisha ya ndoa yanataka uvumilivu, maisha ya ndoa yanataka upendo.
Tunashukuru Mungu wetu maana ametuamsha asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa wema wake na kwa rehema zake kubwa ambazo ni za milele. Tunawasalimu wasikilizaji wetu wapendwa mahali mlipo, msalimike. Asante kwa wema wa Mungu ambaye ametuamsha na kutuonesha asubuhi. Tunashukuru. Tunashukuru kwa somo ambalo lilipita na tunashukuru zaidi kwa ushauri wa mchungaji Revera Nyondo ambaye alisema tutoe unabii kwa watu wetu, kila mmoja kwa mwenzi wa ndoa yake atoe unabii ambao uko maneno mazuri au maneno ya faraja.
Hapo mwanzo Mungu alipoumba vitu vyote, hapo mwanzo Mungu alipomuumba Adamu, akaona si vizuri Adamu akae bila kazi, akaona si vizuri Adamu akae bila kazi, akamuweka kwenye bustani ya Edeni, Adamu aitunze na kuhakikisha inapendeza. Siku moja Mungu akamtembelea Adamu, akakuta amechoka, amelala usingizi mzito, maana kazi ile aliyopewa na Mungu aifanye ilikuwa ni nzito, ilihitaji msaidizi. Ndipo sasa Mungu akamuumba yule Eva ili awe msaidizi wake. Alipomaliza kumuumba yule Eva, akamuweka mbele ya macho ya Adamu. Adamu akasema, Mungu, mimi nimekubali, huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu. Tena akasema, Mungu, mimi nimekubali, huyu ni nyama kati ya nyama zangu. Jamani, ndoa ni mpango wa Mungu, wawili kuwa mmoja, wala msishangae, sio kitu kigeni, alianzisha Mungu. Hongera kumpata mke mwema, hongera kumpata mke mwema, maana hilo lilikuwa hitaji lako, maana lilikuwa ni hitaji la moyo wako. Mpende huyo pia umujali, maana huyo umepewa na Mungu. Neno la Mungu nalo linasema, apataye mke huyo apata kitu chema, tena amepata kibali machoni pa Bwana, tena amepata kibali hata kwa watu. Hata kama akinuna usimpige, mke apigwi kwa fimbo, rafiki yangu. Hata kama akinuna usimpige, mke apigwi kwa makofi, rafiki yangu. Wewe akinuna mpige kwa zawadi, Hata kama alinuna siku nzima atatabasamu. Wewe akinuna mpige kwa zawadi, hata kama alinuna mwezi mzima atatabasamu. Jamani ndoa, jamani ndoa ni mpango wa Mungu, sio wazo la mwanadamu, ni wazo la Mungu. Jamani ndoa, kwako wewe uliyepata mume mwema, na kukumbusha tu usijisahau kumlinda, maana neno la Mungu linasema mke atamlinda mume wake kwa maombi. Akienda kazini wewe muombe, akiwa safarini wewe muombe, akirudi nyumbani wewe mpokee kwa furaha, tabasamu, hata kama hajaja na zawadi. Akihisi joto wewe ndiwe feni yake, akihisi baridi wewe ndiwe joto lake. Maana kuna wengi wameomba ila hawajapata, na mifungo wamefanya, wengine wana vidonda vya tumbo. Maana kuna wengi wameomba ila hawajapata, na mifungo wamefanya, wengine wana vidonda vya tumbo. Ila wewe leo Mungu amekuona, ya kupasa umulinde pia umtunze. Ila wewe leo Mungu amekuona, ya kupasa umulinde pia umtunze. Jamani ndoa, jamani ndoa ni mpango wa Mungu, sio wazo la mwanadamu, ni wazo la Mungu. Jamani ndoa, ndoa na iheshimiwe na watu wote, asiwepo wa kutenganisha. Naomba ishini kwa upendo, mkasameheane, mkachukuliane. Oh, ishini kwa upendo tu, ishini kwa upendo, kashikamane maisha yenu yote.
Asante. Asubuhi ya leo tutakuwa na somo ambayo inatangaza maombolezo juu ya ndoa zetu, maombolezo juu ya ndoa zetu, na nimetoa karibu aina 10 za ndoa ambazo tutaombea. Ni kwamba nimesema maombolezo. Kama nimesema maombolezo, ni kwamba itakuwa safari ndefu au kama kazi ya kuombea eshandio hizi 10 ambazo nimezitayarisha leo. Sikuwa nyingi zaidi, na nafikiri wasikilizaji wetu wataleta zingine za kuombea, lakini basi mimi ninakuwa na eshandio 10 ambayo tutaombea. Basi mbele ya kuingia katika maombi ya eshandio hizi 10, tutakuwa na usomi wa Biblia Luka 8 verse ya 36, lakini kule nyumbani tutaanja 26 mpaka 39. Sababu ya kuchungana na muda nitaanza kwa 36, lakini huko mbeleni nitaeleza tu baada ya kusoma. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza jinsi alivyoponywa yule aliyepagawa na pepo. Na jamii ya watu wa nchi ya Wagerasi iliyo kando kando walimuomba aondoke kwao, kwa kuwa walishikwa na hofu nyingi. Basi wakapanda chomboni akarudi. Na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akisema, rudi nyumbani kwako ukahubiri yaliyo makuu Mungu aliyokutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yalivyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Amena. Iko habari ya mtu mmoja wa Wagerasi. Biblia inasema pepo zilikuwa zimemshika na mara alitiwa kwenye kifungo, wakamfunga, wakamfunga na kamba, wakamfunga na pindu, wakamfunga na nini, lakini zile pepo zilikuwa na nguvu, zikiwa zinakata ile minyororo na hakupatikana mtu ambaye aliweza kumfunga. Alafu mwishowe wakafanya, sijua ilikuwa renew, ilikuwa assembly kabisa, wakasema huyu mtu ingewezekana aende kutupwa kwenye makaburi. Na nilisoma versi nyingine ilisema hiyo pepo ndio ilimpeleka kule jangwani, akabaki kule mwenyewe kwenye makaburi. Alafu Biblia inatangaza kwamba kule kwenye makaburi alikuwa analalamika na kujikatakata iye mwenyewe, na hakupata mtu ambaye angeweza kumkumbuka. Lakini Yesu mwenye neema, Yesu mwenye upendo, Yesu ambaye haogopi wala hana uchaguzi, alimkuta huko. Alipomkuta huyu mtu akalalamika, akasema, tuna nini na wewe Yesu mwana wa Mungu mkuu, unakuja kututesa? Alafu Yesu, Biblia iseme kama alisema nini, na hizo pepo zenyewe zikasema, basi hivi umefika huko na tunaamini utatutosha katika mtu huyu, utusaidie basi, ututupe katika mashimo hizi zimechimbuliwa. Na Yesu alikuwa kimya. Tena hizo zenyewe zikasema, basi ututupe katika zile nguruwe. Na Biblia inasema hizi pepo zikaingia katika zile nguruwe na nguruwe zikateremuka, ilikuwa kilima, zikaingia kwenye bahari na milele zikabaki kule. Ndio maana Mungu wetu ametukumbuka katika ishandio hizi 10 za ndoa, sema hakuna kile ambacho hakiwezi wezekana ikiwa tutaleta maneno haya kwenye Yesu mwenyewe. Alafu mahali tumesoma ni habari wakati ilipofikia watu, Biblia inasema walishangaa. Na kitu ambacho kilikuwa baraka kwangu ni ile verse ya 38 inasema, na mtu yule aliyetokwa na pepo alimuomba ruhusa afuatane naye, lakini yeye alimuaga akisema, rudi nyumbani kwako ukaihubiri yaliyo makuu Mungu aliyekutendea. Akaenda zake akihubiri katika mji wote yaliyo makuu mambo aliyotendewa na Yesu. Amena. Ndio maana nimesema leo iko maombolezo juu ya hizi shantio 10 za ndoa ambazo nimeweka hapa. Kwa kweli tuliposoma somo ambayo ilipita, tulisoma aina karibu 4 za ndoa. Tulisema ndoa ya kwanza ni watu ambao wameokoka wawili. Tulisema ndoa ya pili ni ya watu wa wanafiki katika makanisa. Tulisema ndoa ya tatu ni ya wapagani kabisa kweli kweli, na tulisema ndoa ya nne ni mmoja ameokoka na mwingine ni mpagani. Alafu hiyo iliacha tukumbuke ya kwamba kama hizi ndoa zina aina mbalimbali hizi, ni kwamba ni mateso makubwa ambayo hawa watu wanakuwa ndani yake, na ndoa zimekuwa uchungu, na ndoa hazina ladha, na ndoa zinaleta maneno mengi. Alafu Mungu ameona ya kwamba tukiingia katika maombolezo ya shantio 10 hizi na zingine zikuweko, Mungu anaweza kufanya kitu sawasawa vile alivyofanya kitu kwa huyu mtu ambaye watu walikuwa wamemtupa mbali na hakuna mtu ambaye alienda kumtazama huko kwenye makaburi, lakini Yesu alikutana na yeye, na versi za huko juu zilisema akili zake zikamrudi. Sifa zimrudie Mungu wetu, maana hakika akikutana na mtu ingawaje ni wa aina gani, akili zinamrudia kabisa kabisa. Ndio maana nilisema somo la mbele ya kwamba akili ndio zilipumbazwa. Wakati shetani alimaliza kupumbaza akili, akaziba na masikio, akaziba na macho, watu wasione vizuri. Hivi Mungu wetu ambaye mwenye angali hai, ambaye alikubali kutoa Kristo awe sadaka kwa ajili ya kutosha mwanadamu katika uharibifu mkubwa, angali ule ule leo, jana na hata milele, ni yule yule. Na kama sisi Mungu alitutoa huko, tunaamini ya kwamba Mungu anaweza kutoa na watu wengine katika shida kubwa ambayo wanakuwa ndani yake. Alafu ninaamini ya kwamba Tutakapotoa eshandio hizi 10, basi tunaamini Mungu atafanya kitu kwa ajili ya hawa watu. Hivi ninaanza kwa mtu wa kwanza ambaye tutaombea, nikisema ni maombolezo makubwa, kwa sababu mtu anaweza kuomba na iko anacheka, mtu anaweza kuomba na iko na furahi, mtu anaweza kuomba na iko anatembea, lakini ukaingia katika maombolezo itakulazimisha uikale fasi moja uanze omboleza, kwa sababu maombolezo inakuwa zaidi kwa mtu ambaye alifariki, kwa mtu ambaye alipoteza vitu vikubwa, kwa mtu ambaye alilunguziwa nyumba anakuwa nje, alafu watu wanaomboleza pamoja na yeye. Ndio maana ninawasihi wasikilizaji wangu wapendwa, ninaamini watu wa Mungu, ninaamini watumishi, ninaamini sababu siku moja mtu mmoja alilalamika, alisema nimekufa sababu mpaka sasa hivi katika nyumba yangu kumekuwa vitanda viwili. Alafu mara moja tulipata karibuni watu 3 ambao walisikia uchungu ya ile sauti na wakasema nimepana namba yangu, alafu huyu mtu anitafute au mimi mnipe namba yake kusudi nimuone. Kutaka kusema watu wa Mungu wangali na huruma ya nafsi au ya ndoa zile ambazo zina matatizo. Ndio maana nimeleta hili kama eshantio ya maombolezo kwa ajili ya aina 10 za ndoa ambazo ziko katika matata. Ya kwanza ni ndoa ambayo mpaka sasa hivi wamezaa watoto 2, wamezaa watoto 5, wamezaa watoto 10, bado hawana ndoa zote 3. Nawezekana mtu amezaa watoto 10 na hajapana hata mbuzi moja kwa mwanamke. Nawezekana mtu amezaa watoto 2, watoto 3, alafu hakuna kitu ambacho alipana kwenye wazazi. Iko aibu na iko haya na iko fezea, kwa sababu si vizuri. Hata tangu mwanzo Mungu alipoletea Adamu mwanamke, yeye alitoa nafsi yake, sababu Biblia inasema Mungu alimuwekea usingizi mzito na akatoa mbavu moja, akatoa na nyama, akamtengenezea msaidizi anayefaa kwake. Ni kwamba Adamu alitoa zaidi ya ng'ombe 10. Hivi kukaa na mwanamke ambaye mtu hajapana kitu, iko aibu na iko haya kwa yule mama. Anapofika kwao hana nafasi ya kusemea, hata watoto wake wanaweza kosa wa myomba wao wa kuwatunza kwa sababu hawana souvenir mzuri na baba yao. Hivi Mungu wa milele, Mungu wa uzima wetu, Mungu ambaye alituokoa asaidie ndoa hizi. Ndoa ya pili ambayo tutaombea ni ndoa ambazo hazina watoto sasa, amefanya miaka 2, miaka 3, miaka 4 na zaidi. Alafu kwa kweli ndoa ambayo haina mtoto iko na kitu ambacho anajiuliza usiku na mchana, na mpaka sasa hivi hana jibu. Na wakati mmoja ninapokaa ninakutana jaribu ya mwisho dunia ni mtu kukosa mtoto. Hivi ukiwa na ndugu yako, ukiwa na dada yako, muombee sana, kwa sababu hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Hivi ni wale watu tutaombea. Shandio ya tatu ni ndoa ambazo hazina parsele. Hivi kupanga nayo ni jaribu. Ukiwa na watoto 10, ukiwa na watoto 5, wakati mwingine watakutafutia hapa, wakati mwingine wanakutafutia mahali pengine. Alafu Mungu ambaye alikubali tuingie katika ndoa atupatie nafasi ya kuishi. Shandio ya nne ni ndoa ambazo hawana kazi. Nataka kuambia hakuna ndoa ambayo iko na furaha na watu na hawakukula. Hapana, hakuna furaha ya ndoa ambayo hawezi kupatia mwenzako kitu. Hivi Mungu wa milele, Mungu wa uzima wetu apatie hawa watu kazi. Ndoa ya tano ni ndoa ambayo wana kazi lakini mshahara haitoshi, mshahara haienei kabisa, majukumu mengine hayapati majibu, na hapo kunaweza toka madharau, kunaweza toka kutokutii, kunaweza toka mahasira. Hivi Mungu wa milele ambaye ni Mungu wa kuitwa na kuitika atusikilie huruma, tuwe na mshahara ambao unaweza tosha kwa mahitaji yetu. Jambo lingine ni ndoa ambazo wana pesa lakini zimeliwa na watu wengine, na hapo ndio kunakuwa shida kubwa. Pesa ziko, lakini wenyezi wa hizo pesa hawafikie kabisa kupata faida kwa hizo pesa. Inawezekana baba amepata pesa na ameoa wanawake wengine, alafu watoto wake wanasumbuka na mke wake anasumbuka na yeye mwenyewe anasumbuka, kwa sababu amekamatwa sawasawa. Huyu mtu ambaye alikamatwa na jeshi la mapepo. Kuna wababa ambao wamenaswa kabisa, amezaa kwa wanawake watano, amezaa kwa wanawake watatu, amezaa kwa wanawake sita, alafu ana mateso makubwa, na mpaka sasa hivi anaanza sema hata watoto wengine waache shule. Hivi ana pesa lakini zimeliwa na wapita njia. Hivi Mungu amsaidie, kwa sababu huyu ambaye alikamatwa na pepo zilimtosha nyumbani, zikamuikalisha kwenye makaburi, na kule alikuwa analalamika na kujikatakata. Na huyu baba ambaye ana pesa, amejengeana manyumba, amefunguliana maduka, amelipia watoto wa makahaba masomo, ni kwamba anajikatakata yeye mwenyewe na kulalamika huko, lakini amekosa mtu wa kukutana na yeye. Ndio maana ni wakusikilia huruma, ndugu zangu, tuingie katika maombolezo ya hawa watu, na ninaamini kila ndoa itakuwa na saa moja na Yesu. Wewe ambaye umepatikana katika orodha hii, uwe na saa moja na Yesu, na wengine ambao watakusaidia nao wawe na saa moja na Yesu kwa siku. Saa 24 tutatoa saa moja kwa ajili ya hawa watu. Unaweza omba na uko kazini, unaweza omba na uko sokoni, unaweza omba na uko natembea, unaweza omba na uko chumbani, unaweza ombea hata kanisani. Basi ni wewe utajua, lakini hakikisha nimetoa saa moja ya maombolezo kwa ajili ya hizi ndoa. Ndoa ingine ni ndoa ambayo mume ameenda siku nyingi. Kuna wababa wanaenda miaka 5, kuna wababa wanaenda miaka 3, kuna wababa wanaenda miaka 6, alafu mama anasumbuka na watoto mwenyewe. Hata na kuna wamama nao wanaondoka nyumbani sababu ya kazi, anaenda pahali pengine anafanya mwaka, baba anabaki na watoto naye anasumbuka. Si vizuri kabisa. Lakini Mungu wa milele atupatie kazi zinaweza kuturuhusu tukue tunaonana atafadhali nyuma ya miezi 2 wala miezi 3. Ili Mungu wa salama yote ninaamini atafanya mambo hayo. Hivi wakati mtu anakuwa na mtu mwingine wa kuenda siku nyingi, anaweza ingia katika majaribu makubwa, sababu mwili Mungu aliiumba na iko mwili na tamaa zake. Alafu ndio maana alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Eshanjo ingine, ndoa ambazo wana makelele mara kwa mara, hawafanyake siku 3 na hawagombane, hawafanyake juma na hawalete makelele. Hivi watoto wao wanasumbuka na wao wenyewe wanasumbuka. Lakini inawezekana basi ni pepo ambazo zimeingia katika ndoa hii, alafu ziwaletee makelele, kwa sababu watu ambao waliambiana ya kwamba ninakupenda, nitakuwa na wewe, nitakuwa na hivi, nitakuwa na hivi, nitakuwa na hivi, lakini leo inakuwa makelele. Hivi Mungu wa milele anyamazishe makelele yale. Ndoa ya kufuata ni ndoa za walevi na waasherati, ndoa za walevi na waasherati. Na ndoa zingine zimekuwa hata na wanaume anakuwa mwizi au mwanamke anakuwa mwizi, nayo inawezekana. Nilisikia mtu mmoja anasema mama anaweza tia ilikayabu ndani ya maji angoe chumvi imalizike asongee watoto, alafu baba anakuja anabeba likayabo ile na anaenda kulikunyia pombe. Nimesikia zile habari. Nimesikia na habari nyingine, mtu anafikia hata kubeba mbao ya kunyumba, anabomoa mbao moja anaenda ikunyia pombe. Hivi iko pepo ambazo zimesumbua wanadamu, lakini Yesu wakati alipokutana na huyu mtu wa Wagerasi, ilikuwa matangazo ya kwamba hata pepo zinafikia kiasi gani, yeye ana uwezo wa kurudisha mwanadamu akili. Akili ya huyu baba ilirudi. Hivi ndoa za walevi ni ndoa zichafu sana, na ni ndoa zenye mchoko, na ni ndoa zenye madeni, na ni ndoa zenye hazina proje, hazina nafasi ya kupanga tutafanya hivi. Vipombe imewalemea. Unaweza kutana baba na mama wote wamekuwa walevi na watoto nao wamewasaidia. Nakutana ndoa za washerati na watoto nao wamezalia kwenye nyumba. Tunakutana vitu viko vurugeni, lakini kuna Yesu ambaye amewakumbuka leo.
Alafu ndoa ingine ya mwisho iko ndoa za wanafiki. Ndoa za wanafiki wanatesekea katika dini na wanasumbuka na hawana nafasi ya kueleza mateso yao. Mungu wa milele, Mungu wa uzima wetu, Mungu anayetupenda, Mungu anayetujali, ninaamini kuna kitu ambacho tafanya. Nimesema ni maombolezo juu ya eshandio 10 hizi ambazo zikiwa nyingi. Ndio maana nimesema ya kwamba tutakuwa na saa moja na Yesu kwa kuomboleza kwa ajili ya ndoa hizi. Na jambo lingine, Mungu aweze kuwafikisha kwenye alifikisha huyu mtu wa Wagerasi, kufikia wakati yenye anaweza sema, Bwana niruhusu niende pamoja na wewe. Na Yesu alimuaga, alimwambia uende nyumbani kwako ueleze mambo makubwa ambayo Mungu amekufanyizia. Na huyu mtu alienda kihubiri maneno makubwa ambayo Mungu amemfanyia. Na ile ndio hitaji yetu kubwa katika ndio hizi 10 za watu wa ndoa. Siku moja tukutane, hawa watu wanaanza kutangaza mambo makubwa ambayo Mungu amewafanyia. Hivi Mungu wetu wa milele, Mungu mwenye uzima wetu, Mungu ambaye anatujali na kutupenda, hakika tunaamini ya kwamba ndio hizi 10 zikiwa zingine zitaingia ndani, Bwana alete mambo makubwa na akili zao zirudie kwa nafasi yao. Hivi mbele ya kuingia katika kuomba, nitakuwa na wimbo ambao unakuwa katika vitabu vyetu vya wimbo namba 244, na baada ya wimbo huu nitaomba Mungu. Na hii kazi nimeitoa kwa sisi sote, watumishi wa Mungu, wajakazi, wabishope, wachungaji. Mungu awape nafasi ya saa moja na Yesu, tukiomboleza kwa ajili ya hizi shantio 10. Ikiwa mtatupanga kwenye mahekalu, ikiwa mtatupanga sijui wapi, ni nyinyi mtajua, lakini basi tunahitaji mtusaidie katika kilio hiki kikubwa cha hawa watu. Ninaamini maombolezo hii imefika kwenye Mungu, alafu anasema basi kazi hii nimeikubali, na kila mtu awe na saa moja na Yesu. Basi tutaimba wimbo wetu ambao ni wimbo wa 244.
Tuwe na maombi. Mungu mtakatifu, Baba wa milele zote, uliyeumba mbingu na nchi kwa neno, tunashukuru kutupatia nafasi ya kuomboleza juu ya ndoa zetu ambazo inawezekana shetani ameingiza vitu vyake visivyofaa. Ndio maana Baba, tunahitaji, tunataka Mungu utusaidie, utupatie nafasi ya saa moja na wewe kuomboleza pamoja na hawa ndugu zetu ambao tumetangaza hapa leo. Ndio maana Mungu tunaamini ya kwamba wewe ambaye ulifunua neno hili, ninaamini unalisindikiza. Na kwa sababu ile Bwana, tunatangaza kirasmi maombolezo juu ya ndoa hizi, ambao ndoa ya kwanza inakosa mali ya kupeleka kwenye mama, akose amefanya miaka 5 katika ndoa, akose miaka 10, lakini mpaka sasa hivi hakuna kitu ambacho kimepelekwa kwao na hakuna ndoa ambayo imefanyika, ndoa ya kutime, ndoa ya kanisani na ndoa ya serikali. Na wengine wamejaribu kufanya ndoa ya serikali pasipo hata kutoa mali, wanakubaliana kwa deni, lakini mpaka sasa hivi hajijalipwa. Ndio maana Bwana tunakuhitaji, usikilia hawa watu huruma, wafikie mwisho ambao ni mwisho mzuri. Ndoa ambazo hazina watoto, Mungu tunakusihi, wewe ambao unapana watoto, uwapatie watoto watu hawa, kilio chao kinyamaze, machozi yao iwe ya mwisho. Sasa Bwana, tunawaleta katika madhabahu yako Mungu, ili mwenyewe ambao ulikumbuka Ana, ulikumbuka watu wengine, na wao wakumbuke. Ndoa ambao hazina maparsele, Mungu, kwa kweli kuwa na watoto 5, kuwa na watoto 10, unapanga nao, haitakulazimisha upange katika nyumba kidogo, na jinsi unavyotafuta nyumba kubwa, na ndio hivyo pesa zinaongezeka. Hivi Mungu tunakuomba, tunaomboleza kwenye wewe Mungu wetu, maana tunaamini unatusikiliza. Ndoa ambazo hazina kazi, kwa kweli hakuna kitu kizuri sawasawa watu kuwa na kazi katika ndoa. Hivi Mungu, kukosewa kazi katika ndoa Bwana ni kitu kichafu tena kichungu. Alafu tunahitaji uwezo wa kutoka kwako Mungu uweze kutupatia kile ambacho kinahitajika kwetu. Ndoa ingine ya kufuata Mungu, wana mshahara lakini haiwatoshi. Mungu wape nafasi ingine katika maji hao bose wao, neema kubwa uwaletee Mungu ili wapate tena pesa kidogo ya kuwaongezea, na wao Mungu wabariki wale wamekuwa na watumishi, Mungu wabariki ili waweze kusaidia hawa watu waongezewe mshahara. Mungu asante, maana tunaamini ya kwamba Mungu tutaona jambo hili limefanyika. Ndoa ambazo wana pesa lakini pesa hizi zimeliwa na watu wapita njia, watu ambao hawana shukurani, watu ambao hawastahili kula pesa hizi. Inawezekana baba ameoa wanawake alafu anagabula pesa ambazo watoto wake wangefurahi ndani yake, zimeliwa na watu wengine. Mungu wasaidie. Ndoa ambazo mume anaenda miaka 5, anaenda miaka 6, anaenda miaka 10, na mama anabaki na watoto yeye mwenyewe, na wenda huko ambapo ameendea habaki kule yeye mwenyewe, lakini kuna vitu ambavyo vimemkuta huko. Hivi Mungu wasaidie hawa watu. Mama ambaye amebaki naye anaweza kukutana na jaribu kubwa ambayo naye yeye mwenyewe hataweza kuitoka ndani. Alafu wasaidie Mungu, wape kazi ambayo inaweza waruhusu wafanye miezi 3 wala miezi 2 wakutane. Ndoa ambazo wana makelele mara kwa mara, Mungu wasaidie Baba, waokoe katika shida hii, maana si vizuri ndoa zikuwe na makelele, maana nafasi ya ndoa ni nafasi ya kupumzika, ni nafasi ya kukaa kimya, lakini ndoa nyingi zimeingia ndani makelele. Hivi Mungu wa milele uwasaidie hawa watu. Ndoa ambazo watu wengi ni walevi, hivi Mungu uwasaidie hawa walevi. Na katika ulevi watu wanaingia katika uasherati, na katika ulevi watu wanaingia katika madeni, na katika ulevi watu wanashindwa hata kufanya kazi. Bwana uwakumbuke. Na hakuna watoto wanafurahia kuwa na wazazi walevi. Mungu wakumbuke. Ndoa zingine ni za wanafiki katika makanisa, katika mahekalu, katika madini, na wao wanasumbuka, wanaonekana nje kama ni watu wazima, kama vile Yesu alisema, ninyi ni sawa na makaburi ambayo imetiwa makaro ya kuangara, lakini ndani yake mna mifupa. Hivi Mungu wa milele ambao ulitutosha katika unafiki kwenye kanisa, na wewe uwasaidie.
Tunaamini ya kwamba jinsi tulivyokuwa tunafanana, hakika Mungu asaidie hawa watu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Tunashukuru Mungu na tunatangaza ya kwamba kila mmoja ambaye atasikia sauti ya kilio hiki cha maombolezo uwe na saa moja na Yesu kwa ajili ya ndoa hizi na zingine zikiwemo nyingi ambazo wasikilizaji watatoa, watasema hapana, na ndoa ya kufanana hivi nayo itiliwe kwenye orodha. Tunakushukuru Mungu maana uko pamoja nasi na tunaamini ya kwamba tutapata majibu kwa ajili ya watu hawa ambao tumeombea leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Nyumba iliyo na msingi bora, ijapo upepo inasimama. Nyumba iliyo na msingi bora, ijapo upepo inasimama. Ila nyumba isiyo na msingi, upepo kidogo inabomoka. Ila nyumba isiyo na msingi, upepo kidogo inabomoka. Ndoa iliyo na msingi bora, ijapo vitisho inasimama. Ndoa iliyo na msingi bora, ijapo vitisho inasimama. Ila ndoa isiyo na msingi, vitisho kidogo inabomoka. Ila ndoa isiyo na msingi, vitisho kidogo inabomoka. Swali kwako ewe baba, je, unampenda mke wako kama Kristo alivyotupenda? Huo ndio upendo wa kweli. Swali kwako ewe mama, je, unamtii mume wako kama kanisa itiivyo Kristo? Ndio utiifu wa kweli. Kumbuka, kumbuka maneno uliyoyasema, nitakupenda, kukuheshimisha, nitabaki mwaminifu kwako. Kumbuka, kumbuka maneno uliyoyasema, nitakupenda, kukuheshimisha, nitabaki mwaminifu kwako. Baba, naona umesahau maneno uliyosema mwanzo, eti utampenda mke wako kuliko kila kitu duniani. Ulimupa maneno matamu, ikamfanya ache wazazi wake, kisha ambatane na wewe, awe mama ya watoto wako.
Unasema eti ni mvivu, umesahau mwanamke ni matunzo, ukimutunza naye atapendeza. Baba kumbuka, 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 kumbuka maneno uliyoyasema, nitakupenda, kukuheshimisha, nitabaki mwaminifu mbele ya wazazi wangu. Kumbuka, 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 maneno uliyoyasema, nitakupenda, kukuheshimisha, nitabaki mwaminifu kwako. Kumbuka, piga sani, watu wote maneno uliyoyasema, nitakupenda, kukuheshimisha, nitabaki mwaminifu kwako.
Mama yangu, jambo la huzuni sana kuona mambo yote wewe umesahau. Umesahau yale uliyoyasema mwanzo, umesahau kwamba huyo ndiye mume wako. Ni ngapi uliokuwa nao, hakuna aliyesimama kwanza kukuona, lakini yeye akajitoa kukutoa nyumbani, kakuheshimisha katikati ya wanawake nyumbani. Lakini leo mbona umesahau na kujigonga kifua, umekuwa na viburi. Ukirudi kwenu huwezi kumpata mwingine. Kumbuka neema ya kwanza, usicheze na. Kwa nini dunia imekubeba eh? Umesahau mwanamke mpumbavu wa bomoa na yule mwema jenga nyumba yake. Jenga nyumba yako wewe, usizubai. Hao marafiki wabaya watakuongoza vibaya, baada ya kupoteza ndoa ni wao watakucheka. Kumbuka basi maneno uliyoyasema kwamba utamtii na kumuheshimisha. Mama yangu simama, tena simama. Ibada njema yaanzia nyumbani. Mwanamke mwema aleta afya nyumbani, watoto wapendeza na mume apendeza. Kumbuka,
Kumbuka, kumbuka maneno uliyoyasema, nitakutii, kukubembeleza, nitabaki
uliyoyasema, mbele ya kanisa ulijitahidi kuongea, pasta akatia sahihi, maneno